Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wasahbi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani za ziada mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji wa klipu hii, tungependa kuzungumzia kidogo masala ya wiki ya vijana na tuzungumzie hili limekaaje katika dini yetu ya Kiislamu. Kijana ana umuhimu sana katika dini ya Kiislamu na vile vile katika jamii kwa ujumla, kwa maana ana faida kubwa katika jamii na ana faida kubwa katika dini yake kijana. Kwa hiyo tumeona hili tulizungumzie kwa lau kwa uchache, ili watu kuweza kupata ibra, ikiwemo vijana kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia katika sura kamili ambayo inaitwa Suratul Kahfi, ikiwazungumzia vijana ambao kwamba walioitumikia dini yao, waliofanya mambo makubwa kwa ajili ya dini yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawafunika katika kimvuli, siku ambayo kwamba hakuna kivuli ile isipokuwa kimvuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakisubiria hesabu zao na kuhesabiwa mali zao na matendo yao waliyofanya hapa duniani. Kutakuwa na kimvuli baada ya jua kusogezwa maili 2 hapa duniani, kwamba kutakuwa na kivuli cha kumfunika kijana ambaye kwamba ameishi katika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikiwa mimi ni imamu, napenda kusema vijana wenzangu wanaonisikiliza waweze kurudi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wakirudi katika njia ya Mwenyezi Mungu wataiendesha vizuri hata jamii iliyowazunguka, kwa sababu mtu anapofikia katika ujana kuna kitu kinaitwa tabia ya kwenda katika jambo pasina ya kufikiria, kwa sababu atakapokuwa kijana anakuwa ametoka katika himaya ya familia yake, ametoka katika uamuzi wa familia yake, anaingia katika uamuzi wa nafsi yake. Kwa hiyo mtu anapoingia katika uamuzi wa nafsi yake ambayo kwamba ni kijana, pasina ya kuingia katika makundi ambayo kwamba yanamsaidia yeye kuweza kuwa na plani nzuri, kuwa na mawazo mazuri, itamsababishia hasara na kukosa thamani ya ujana wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa maana turudi katika makundi ambayo kwamba yanatusaidia fikra zetu kuwa na malengo mazuri katika jamii. Makundi yenyewe ni makundi ambayo kwamba yanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio makundi ambayo kwamba yatakayotusaidia sisi vijana, kwa sababu tuna thamani kubwa katika dini yetu ya Kiislamu na tuna thamani kubwa katika jamii iliyotuzunguka. Kwa haya machache, wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فأتيت.